Na mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine leo tutakuwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto na si mwingine ni Kasim Sonde. Na leo kwa muda mfupi tutazungumza mambo kadha wa kadha, lakini kwa uchache tutazungumzia kuhusu swala zima la ushoga, jambo ambalo linaelezwa kuwa na changamoto kubwa. Wengi wa wananchi wameanza kuhofu na hata kupata taharuki juu ya swala hili, na yeye kwa kuwa mara kadhaa amekuwa akiingia kwenye mikutano na vikao mbalimbali vya maendeleo wananchi. Sasa leo atatuambia ni kwa namna gani ambavyo wanaendelea kukabiliana na vitendo vya ukatili vikiwemo ushoga, lakini pia swala zima la ubakaji ni moja kati ya changamoto kubwa, lakini atatuambia baadhi ya maeneo mengine ambayo pia huwa anayasimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa ama huduma kama inavyotakiwa. Serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan iko katika mkakati wa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata kile kitu ambacho ndio stahili yao. Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii. Liko jambo kubwa sana ambalo kwa siku hii nimekuandalia kwa ajili ya kujifunza, sababu lengo letu ni kuburudisha, kuhabarisha, lakini kufanya we uweze kufahamu mambo kadha wa kadha. Makamu mwenyekiti, habari za saizi?
Salama bwana, hali yako bwana?
Salama kabisa. Shwari.
Shwari kabisa.
Kiteto ikoje sasa hivi?
Kiteto ni shwari.
Hakuna tatizo?
Yapo lakini si yale official ambayo yanaweza yakasumbua uchumi wa Kiteto au uchumi wa wilaya. Yapo lakini yale ya mmoja mmoja, si vikundi au makundi au kabila, lakini tunaishi vizuri na tunaendelea kuchapa kazi.
Na haikupi shida kama kiongozi kutawala kwa mfumo huo?
Kimsingi hainipi shida, lakini inanipa kufikiri, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi alafu usikutane na changamoto. Lazima akili ifanye kazi.
Uumize kichwa kidogo.
Sawa sawa kabisa.
Unataka kuacha legacy, uache alama.
Ndio. Ndio bwana.
Kwa hivi sasa wewe ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, na yako mambo mengi ambayo hivi sasa yanaendelea kwa halmashauri ya Kiteto.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa hivi ndani ya kipindi ambacho wewe umekuwepo, ni kitu gani ambacho unaweza ukajivunia kwamba hiki ndani ya utawala wenu wewe na Abdalla Bundala mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wengine, wakuu wa idara na viongozi wengine waandamizi, unaweza ukasema kwamba tumefanya? Karibu.
Kwanza kabisa mimi nikipongeze Chama cha Mapinduzi. Kimsingi wao ndio wanaduka, sisi tunauza. Umenielewa eh?
Wao wana
Wanaduka, sisi tunauza.
maana yake nini?
Aha. Maana yake ni kwamba wao wametukabidhi ilani tuitangaze ili wananchi waamini kwamba chama chao kinafanya kazi na kinaisimamia serikali ipasavyo. Nafikiri umenielewa kwa hapo.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sawa sawa.
Na mbali na hicho, ukijaribu kuangalia Kiteto, watu wengi wanakimbilia Kiteto hivi sasa. Tunaambiwa Kiteto imefunguka. Ni vitu gani ambavyo unaviona moja kwa moja kwamba hivi vinafanya watu wengi kutoka huko walipo na kuja hapa Kiteto, wanaona kwao ni fursa
Kwanza kabisa nafikiri ni kilimo. Kilimo kinawafanya watu wengi kuja Kiteto. Lakini kilimo hicho mara nyingi huwa tunakuwa na utaratibu. Maeneo yote yanapokuwa yanakimbiliwa na watu, kwanza ni sehemu salama. Ukiona watu wanakimbia wanakuja eneo fulani, ujue ni sehemu salama, maana yake kimbilio la watu.
la watu.
Umeelewa eh? Lakini pamoja na kuwa na kimbilio la watu kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji wa kilimo, kuna utaratibu na sheria zake, na nina uhakika viongozi waliokabidhiwa dhamana ya kusimamia hizo taratibu na sheria za kawaida kabisa wanasimamia ipasavyo kabisa.
Na kwa nafasi yako hiyo ulionayo, kwa maana ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, lakini pia ni diwani wa kata ya Kibaya, diwani wa kata iliyopo mjini ambako makao makuu ya wilaya yalipo Kibaya, huna chochote cha kujutia kwa kuwa tu wewe ni diwani?
Kwa kweli sina chochote cha kujutia, kwa sababu kwanza ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, maana yake chama tawala. Umeelewa mwandishi? Maana yake sijutii, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Na mimi labda nikwambie tu, mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri, lakini nikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ambaye kimsingi ndio kiongozi wa baraza zima la madiwani wilaya ya Kiteto, lakini ndiyo mwenyekiti msimamizi mkuu wa halmashauri. Hata hapa nimekaa najivunia sana yeye, kwa sababu ananielekeza na kimsingi tunaenda vizuri. Hivyo tu.
Na wakati mwingine watu wana hali ile ya kujivunia uwepo wenu nyinyi kama wananchi. Hajawahi kupata kuonekana kwamba ukapita sehemu afu watu wakawa na bashasha, wanakukimbilia, wanatamani kwamba ungeweza labda hata labda ungetamani kukubeba, kwa sababu maeneo mengine tunaona viongozi wanabebwa na nini vitu kama hiyo. Hujawahi kukumbana nayo?
I say, kwa mfano nikifika kwenye vituo vya bodaboda, hawa vijana wananipenda sana. Na mimi nikuhakikishie nawapenda sana. Tunakwenda paka stendi kwenye vijiwe vya kahawa, tangawizi. Wananikubali. Nafikiri sio wananikubali kwa kunidanganya. Wanajua nini ninafanya. Lakini huwezi kuamini kwenye mazuri na changamoto, kwa sababu mimi sio malaika niliyokamilika.
Zipo. Sio malaika.
Lazima kuna mambo ambayo kama binadamu siyapeleki ndivyo wanavyotaka wananchi.
Kama mwanadamu.
Umeelewa? Kama kiongozi ninaamini ninapita juu ya mstari kabisa.
Juu ya mstari.
Kabisa kabisa.
Hukanyagi katiba.
Kabisa kabisa.
Hebu twende kwenye kata ya Kibaya. Kibaya bila shaka iko miradi ambayo ipo ambayo serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa imetoa fedha. Sasa hivi kuna miradi ipi ambayo unaweza ukaona hii inaonufaisha wananchi?
Kwanza tukiongelea ile ya Uviko tuseme imeshapita. Imeshapita na nina imani sasa majengo yanafanya kazi. Labda mimi niseme jambo moja kubwa ambalo mpaka sasa mimi najivunia ni hospitali yetu ya wilaya. Kuletewa milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la hospitali, lakini ushirikiano wa madiwani na wataalamu wetu tulikubaliana kwa pamoja kwamba pesa ile sasa badala ya ukarabati wa hospitali ya wilaya tujenge majengo matatu muhimu sana.
Hebu ngoja, unasema pesa ile shilingi milioni 900 badala ya ukarabati. Unataka kusema kwamba awali fedha hii ililetwa kwa ajili ya ukarabati?
Ndio?
Nini kimetokea?
Tumeona kwanza pesa ni nyingi, halafu tunaenda kufanya ukarabati, lakini hekima zikatuelekeza pesa za ukarabati bado zinakuja na zitaendelea kuja. Sasa ni vema tukafanya jambo tofauti, lakini lenye kupitia vipengele vyote, taratibu zote, umeelewa, kanuni zote. Tukasema kwa pamoja, hembu tuamue, na tuliamua kweli kweli kujenga majengo,
Matatu.
jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji na jengo la maabara. Majengo ni muhimu sana ya hospitali. Na mtangazaji, kama ulishawahi kufika jengo la upasuaji la sasa ambalo linatumika huko ndani na maboksi, kwa ina maana wale wataalamu wetu kuna maboksi na nini, lakini tunaenda kukutana sasa na jengo ambalo liko wazi la kisasa, lina nafasi. Yaani daktari ambaye anafanya upasuaji yule mtaalamu atakuwa anajinafasi vile anavyotaka yeye.
Avutiwe na kazi yake ile ambayo anafanya na utaalamu wake uonekane namna anavyoutumia sawa sawa, na ikiwezekana na vifaa viwepo.
Kabisa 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 kabisa. Na nina uhakika kwa sababu kama tumeanza na x-ray ya kisasa kabisa ya milioni 400, yani huwezi kuamini, haina shida kabisa.
Na inapatikana x-ray sasa hivi. Lakini mwanzoni wananchi wa hapa ni kama walikuwa wanalalamika hivi kwamba hata hii iliyopo sasa hivi bado kuna changamoto. Labda umesikia hiyo?
Ya nilisikia na changamoto zake zilikuwa walikuwa wanafanya ukarabati wa kile chumba cha x-ray. Kwa hiyo ufanyaji kazi wake ulikuwa bado haujakamilika au haujaanza rasmi. Lakini nataka nikwambie sasa hivi Hakuna shida kabisa kabisa x-ray.
Kwa hiyo kwa watu wa Kiteto, wananchi nje na wilaya ya Kiteto ambao wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kupata tiba, swala la x-ray ni ndoto sasa, itakuwa ni ndoto kwamba haipo. Kwa hiyo sasa hivi ipo na itaendelea vizuri.
Haipo kwa sababu ipo ipo ipo. Na mimi nataka nikwambie mwenyewe niliugua, nilipigwa na vichomi sana, nikaenda kufanyia x-ray pale, safi kabisa, x-ray ya kisasa, sio ya rrrr uenda toa karatasi kule, hapana. Ukishamaliza kompyuta iko pale inakuonyesha kila kitu. Anaitwa daktari mtaalamu anasoma pale, umenielewa eh? Lakini daktari huyo mpaka anakuja kusoma kisha tumiwa kwenye WhatsApp, yani
Yani taarifa ile unaipata moja kwa moja, hata ikiwezekana unaweza ukapata hata wewe mteja kama utakuwa na simu janja, simu kama hizi.
moja kwa moja kabisa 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 kabisa. Na mimi nataka nikwambie simu kama hii ya kwangu mimi nilitumiwa kwamba bana, picha yako ni hiyo na kwenye kifua chako huna tatizo lolote.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa tulikuwa tunazungumzia sekta ya afya kama sekta muhimu, na kwa hapa Kiteto kama jinsi ulivyosikia kwamba zaidi ya shilingi milioni 900 zimeletwa hapa na Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuhakikisha kwamba watu wa Kiteto wanaondokana na adha ya kupata huduma ya afya. Zamani kulikuwa na uwezekano wa watu ama watu walilazimika kwenda Dodoma na hata KCMC na Muhimbili huko kusaka huduma, lakini kwa hivi sasa huduma nyingi zinapatikana hapa. Hii ni hospitali ya wilaya na serikali imesema kwamba itahakikisha kwamba zile hospitali kongwe zinapata ukarabati na kama si tu kupata majengo kama jinsi hivi sasa Kiteto wameweza kujiongeza na kuweza kuongeza majengo hayo matatu kwa hayo muhimu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii. Tutaonana baadaye.